الله عليه وسلم. إمام القبلتين يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. ما رأينا لي سهانا بالسورة إلا إليك، والغمامة قد أضل والملا صلوا عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. ما رأينا الإنسان بالسورة إلا إليك، والغمامة قد أضل والملا صلوا عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات.
Kijana chako kidogo tu hichi kitalala hichi mpaka usiku wa pili hicho, basi yenyewe upata usingizi kwa fiki. Na wewe kama uamini watu hataki fiki, hebu weka darasa ya fiki msikitini, umwangalie nani atahudhuria. Lakini weka darasa ya kutukana, oh, msikiti full. Weka darasa ya siasa, msikiti full. Weka darasa sio tafsiri, msikiti full. Wewe ukitaka darasa yako ifaulu, tukana, siasa, basi ngia huku, ngia chama cha kupindua, chama cha kuweka, chama cha kuinua, chama cha basi wewe taja siasa tu, taja fulani fulani amempiga fulani. Kwa hivyo fiqhi ndio muhimu sana watu wasome, na tasawuf ndio muhimu sana, na ndio alikuja nao Faqih Muhammad bin Ali, kisha akaleta na amani. Al-Faqih Muqaddam alileta amani katika Tarimu, aliamua aeneze amani. Watu walikuwa wakizunguka na silaha, akaamua avunje silaha, avunje panga, akashirikiana na Sheikh Said bin Isa Lamudi kwa kuwa walete amani. Kwa hivyo Faqih Muqaddam ameleta amani na fiqh na tasawuf, na sisi tufuate yeye, na sisi watu wa Mombasa tujue mwaka huu tumepata mkasa mkubwa sana, hata mkasa wetu huu wa kafyu wa lami hizo tufuate, lakini tumekosa wanazuoni wakubwa. Je, wanazuoni kama hawa tumeigiza kitu gani? Sisi tumekosa watu muhimu katika mwaka huu. Mwanzo tumemkosa Ustadh Harith. Ustadh Harith mwanachuoni, mutasawif, faqih, muarrikh, mufassir, ambaye yeye ndio kwa kiigizo kizuri. Leo Ustadh Harith tumemkosa, badali yake nani? Tumemkosa mwanachuoni wetu, wali wetu, mchaji Mungu wetu Sharif Karama. Wetu Sheka Sharifu Karama, hapo utajua kuna nini. Namna alivyokuwa na ilmu, namna alivyokuwa na adab, namna alivyokuwa na tasawuf. Na basi tukitaka kuigiza tuigize watu kama hawa, kina Ustadh Harith, kina Sharif Karama, watu waliokuwa waheri, watu wakubwa, watu mawali, watu wanazuoni, watu walikuwa wakisomesha hiyo fiqh, walikuwa wakisomesha. Tumemkosa mzee wetu Sharif Twaha ambaye alikuwa akichukua takalluf kuhudhuria hadhara. Hapa ungekuwa ukimuona yuko hapa, hakosi hadhara yote, ilikuwa hachoki katika mambo ya kheri. Sasa watu watatu kama hawa atakatuigize, na nyinyi wanafunzi tumuigize Said Muhammad Mustafa. Muhammad Mustafa ndo alianzisha Madrasa Faqih Muqaddam. Leo madrasa toka afya 2002 mpaka leo madrasa ya Faqih Muhammad Mustafa ni mtoto mdogo, lakini akaweza kuongoza madrasa kama hili na mpaka leo ile. Je, watoto wetu tuko namna gani? Tuweni na suluhu, tuweni na tarbia, maduati tujue ya kuzungumza, sio kubobosokwa tu. Tuongozeni watu, tuambieni watu ya kheri, Na tumuinueni mtumi, tumtangazeni mtumi, tumsifuni mtumi na watoto wetu. Faqih Muqaddam alileta amani, akaondosha vita, akaleta vitu viwili, alilmu wal-amal, elimu na amali. Kwa hivyo na watoto wetu tusomeni, wateni mambo fujo, wateni mambo ya siasa, wateni mambo ya ghasia, wateni mambo ya kutukana, wateni mambo ya uraibu. Tusomeni, tusomeni dini na dunia, tutoeni madaktari, Maprofesa, mainjinia, tutoeni maimamu, tutoeni maduat, tutoeni mahatibu. Hili ndio muhimu na kumtangaza Mtume. Na la mwisho la korona, twazidi kutangaza korona ya enea, tuangalieni tutaweka dua gani katika misikiti yetu, kama tutaleta kunuti, kama baada ya swala tutaleta dua. Wanawake ni wanaume, tusomeni dua. Mwenyezi Mungu ili jangwa aliondoshe, limekuwa lazidi lazidi, likuwa korona mpaka likuwa makorona mpaka tawa makirina. Wassalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Sisi hatutaki kushukuriwa na Ustadh Ibrahim, sisi tunataka kumshukuru yeye. Ustadh Ibrahim, tunakushukuru sana kwa bidii yako na juhudi zako, ambaye Ustadh akituambia siku zote sisi tuwashukuru mtu akifa. Kwa hivyo tumshukuru mtu na yeye yuko hai, tumwambia tukushukuru Ustadh Ibrahim kwa bidii yako, kwa sababu sisi tumuona na siku zote tuzungumza bidii yake yeye hana mangine, yeye ni maulidi ndo hamu yake. Huimba kuhusu maulidi peke yake, akatataa, akazunguka huku akazunguka kule, na alhamdulillah wanafunzi wake na walimu ambao kwamba uko nao wamesimama na yeye wima kabisa, ambaye kwamba mmoja tu ni mtaje.